Iran inatoa onyo kali kwa Marekani. Inatoa onyo juu ya kuanzisha kampeni yake ya kuishinikiza. Kwa mujibu wa Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Iran, anasema kwamba ameionya Marekani dhidi ya kuanza tena kampeni yake inayoitwa shinikizo la juu dhidi ya Iran, akisisitiza kwamba jitihada za hapo awali za Washington kuikandamiza tena Teheran zimeshashindwa. Siku ya Jumanne, Araghchi aliandika kwenye ukurasa wake wa X kwamba toleo la kwanza la upeo wa shinikizo lilikutana na upinzani wa juu kutoka Teheran na kusababisha ushindi wa juu wa Washington. Kujaribu hili kutasababisha tu hali ya joto kuongezeka katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Marekani iliweka vikwazo vingi kwa Iran, vikwazo ambavyo vimetokana na uzalishaji wake wa nyuklia. Lakini wakati huu Iran imesema kwamba hawatoweza kuachana na uzalishaji huo na kwamba nchi hiyo inapaswa kutambulika kama miongoni mwa mataifa ya uzalishaji wa nyuklia. Waziri huyo aliashiria maendeleo ya Iran katika mpango wake wa amani wa nyuklia baada ya Marekani kuweka vikwazo vya upande mmoja mwaka 2018. Badala yake aliomba sera ya hekima ya hali ya juu ambayo ingemnufaisha kila mtu. Onyo hilo linafuatia ripoti kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump anafikiria kuiwekea Teheran vikwazo zaidi baada ya kuchukua madaraka mwezi wa Januari. Mnamo Mei mwaka 2018, Marekani ilianza kuiwekea Iran vikwazo kwa upande mmoja baada ya Iran kuacha mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja JCPOA, ambapo Marekani ikaamua kuweka vikwazo ikishirikiana na mataifa ya Magharibi, hasa vikwazo vya kiuchumi. Iran hata hivyo imedai kwamba vikwazo hivyo wala havikuweza kuiathiri moja kwa moja Iran, kwani imeweza kushirikiana na baadhi ya mataifa mengine yasiyokuwa ya kimagharibi katika kukuza uchumi wake. Utawala wa Marekani chini ya rais wa zamani Donald Trump ulianzisha kampeni iliyoita shinikizo la juu zaidi dhidi ya Iran, wakati huo ikililenga taifa la Iran kwa vikwazo vigumu zaidi kuwahi kutokea. Ingawa Trump alishindwa kufikia malengo yake na kampeni yake ya shinikizo la juu, marufuku hiyo imeathiri vibaya idadi ya watu wa Iran. Vikwazo hivyo vilihifadhiwa chini ya utawala wa rais wa Marekani Joe Biden, vimezuia njia za kifedha zinazohitajika kulipia bidhaa na dawa za kimsingi na kudhoofisha minyororo ya usambazaji kwa kupunguza idadi ya wasambazaji walio tayari kuwezesha mauzo ya bidhaa za kibinadamu kwa nchi hiyo. Hata hivyo, wakati huu Iran inajitapa kwamba hata kama iwekewe vikwazo kiasi gani, bado ipo katika mpango wa kurutubisha nyuklia, kwani wakati huu imeshapata marafiki wengi na wakati huu ikiwa mwanachama wa BRICS, na kwamba itaweza kushirikiana vyema na mataifa ya BRICS katika kukuza uchumi wake. Marekani hapo awali ilikuwa ikitegemea kwamba ikiwa itaeleza taifa lolote lisifanye chochote juu ya mtu fulani, basi ingekuwa taifa hilo lingetekeleza. Lakini wakati huu Urusi pamoja na China na BRICS kwa ujumla wanakuja na mfumo mpya wa utawala wa ulimwengu ambao ni wa pande nyingi, kwamba sio ule wa kutegemea mmoja kisha sema ndio jambo linatekelezwa kama ambavyo utawala wa Marekani wa New World Order ulivyokuwa hapo awali. Lakini wakati huu Urusi pamoja na China pamoja na nchi wanachama wa BRICS kwa ujumla wanaamini ni wakati ambapo mataifa yataishi kwa amani kuliko hapo awali ambapo Marekani na washirika wake waliweza kumiliki ulimwengu na waliweza kufanya lolote waliloweza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.